Ili uweze kwa kweli kusukuma kilimo hiki vizuri, ni lazima maarifa ya kisayansi yapatikane ya kutosha kuweza kuchangia katika shughuli za kilimo na hata chakula kwa upande mwingine. Lakini katika teknolojia yako mambo very specific. Moja ni hili la mbegu bora. Bila mbegu bora hatuwezi kufanya kilimo kikawa na tija. Tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Ndio maana katika fikra hizi umeona tumepita hapa, lakini tulikuwa sehemu nyingine vile vile, na bado tutazunguka zaidi kuweza kuona what needs to be done kwenye eneo hili la tafiti, hasa kwenye upande wa mbegu bora. Lakini pili ni aspect ya umwagiliaji, kwamba ili uweze kwa kweli kwenda vizuri na dhana ya msukumo kwenye sekta hii ya kilimo, huwezi ukaikimbia irrigation, much as it is expensive, lakini ndio hicho hicho unatakiwa kukicounter ili uweze kuwa na tija kubwa zaidi katika uzalishaji wa mazao mbalimbali.
Uzalishaji wa mbegu, tunazalisha hizo mbegu, lakini tunashirikiana sana na makampuni yenyewe yanakuja kuchukua hizi mbegu za awali kwetu na kuzalisha zile mbegu ambazo zinaenda kwa wakulima certified seed. Lakini pia mdau wetu mkubwa sana ni wakala wa mbegu wa taifa ASA. Wenyewe wanakuja kuchukua mbegu hapa kwa kiasi kikubwa na wana mashamba makubwa wanazalisha na kupeleka kwa wakulima.